Sheikh Katoto TV, mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Leo tupo na kipindi chetu kinaitwa Vijimambo. Leo tunazungumzia kuna hawa wazazi ambao wanapenda kitu kidogo nitakupa radhi, kitu kidogo nitakupa radhi. Utakuta mwingine muda mwingine mzazi kosa na la kwake yeye mwenyewe, ila utakuta mwanae akisema mama, mbona hapa umefanya hivi na hivi, yule mtoto asilalamike. Akilalamika mimi nitakupa radhi. Wenye vijimambo kama hivi yani acheni. Au muda mwingine mzazi utakuta anakaa anakwambia mwanangu nikopeshe hela, unamkopesha. Ushamkopesha, mama nilipe hela yangu, anaanza mimi vile nilivyokuzaa si nilivyokufanya hivi. Basi ukilalamika nitakupa radhi. Yaani kitu kidogo radhi, yaani usilalamike kuhusu yeye. Yeye akupa radhi. Yaani kitu yeye kidogo anatishia yeye radhi. Basi wewe uko tena huna hata amani. Unaogopa hata kudai hata kitu chochote kama alikukopa, labda mwenyewe anakukopa vile, labda kuna mtu anataka kumkopa, ni lazima mamangu mimi ana shida, wewe ukamwazima ule mama au ule rafiki yako akakuazima, umemfuata mpaka pale. Mimi mamangu ana shida ni azime. Kwani unanirudishia mimi kwetu, mama kanambia kesho hela atanipa. Basi sawa, anakupa yule rafiki yako vizuri tu. Akishakupa wewe sasa unampelekea mama yako. Tena unamwambia kabisa mama, bwana mimi hela sio yangu. Hela mimi nimekopa kwa mtu fulani, rafiki yangu anikopesha, nimemfuata mamangu ana shida. Kanipa hela. Hii hapa. Mama kweli kesho una uhakika kweli wa kunipa hii hela ya watu nirudishe? Sasa mwanangu mimi nitakosa kukupa? Mimi nitakupa wewe nipe. Wewe tena hamna shida mama, chukua kama ndio 50,000 unampa. Unachukua. Mama tena anatumia ile hela kama unavyojua kukopeshana la kulipana matanga. Imefika siku mama mwenyewe ananisumbua hela yake vipi? Umeanza nilivyokulea, nilivyokuzaa, tabu nilizopitia unazijua, sio na nini? Analalamika. Wewe tena mama mimi mwenyewe ananisumbua. Au kwa hiyo unataka hela yake? Basi utakuta anakupa ile hela anakupa kwa hasira yani. Akupe kutoka moyoni anakupa achukua. Na mtoto wewe ambaye nitakupa radhi. Kwanza wewe sio mwanangu wewe. Sio nini? Mimi mwanangu mtu fulani. Kwani wewe utaweza kunifanyia hivyo mimi mama yako? Sio nani wewe sasa unaanza. Mama mimi ile hela nilikopa tu kwa mtu, mama ile hela sio ya kwangu. Ila yeye haelewi. Nakwambia nitakupa radhi. Kitu sio kitu, kitu kidogo nitakupa radhi. Basi yote ambako unakupa mpaka hata uelewi ufanyaje. Kidogo radhi. Muda mwingine kosa tu, kosa sio la nani sana. Labda umemfanyia kosa tu, tena uomba msamaha, mama bwana nisamee. Hamna, yeye anakimbia kwenye radhi. So mama peke yake, hadi mababa, baba wapo. Unakuta labda baba akakwambia kitu, usifanye mwanangu kile kitu umekifanya. Unaona? Mimi sio mwanangu wewe. Mimi nakupa radhi. Sio nina nini? Kweli wenye vijimambo kama hivyo wazazi kusema kweli acheni, kwa sio tabia nzuri. Yaani mpaka mtoto sasa anajuta. Yaani anajuta, yaani hata si kwa nini niko kwa, yaani nimezaliwa na mzazi huyu. Kitu kidogo nakupa radhi. Kitu kidogo nitakupa radhi. Mtu anakuwa hata hana amani kweli. Unamkosesha amani mwanao mwenyewe. Muda mwingine wazazi makosa yako ni wenyewe, mtoto asilalamike, mtoto asiseme. Basi nitakupa radhi. Kitu sio kitu nitakupa radhi. Kweli. Na kwa sio tabia nzuri. Wenye vijimambo kama hivyo waache. Yaani wapo, yaani asilimia kubwa ya wazazi tabia hizi wanazo, tena waache. Sio tabia nzuri kwa kweli. Yaani mpaka yule mtoto yule anakupata hadi amani hana. Yaani hata akiongea naye mzazi wake anakuwa anaongea na ufuofu. Sasa hapa mama si ndo ataniambia atanipa radhi. Yaani mtu anakuwa anakuogopa, sio yani kama sio anaongea na simba vile. Kweli hiyo inakuwa so mambo mazuri. Wenye wazazi wenye tabia kama hizo waacheni. Ule mtoto wako msikilize, kama ulimfuata ulimuelezea shida, mwanao alikusaidia, basi kwa kufuata mwambie tu mwanangu mimi nimekosa, au mwanangu subiria kesho nikipata nitakupa. Ila sasa ni wazazi mtakutani ndio akikufuata, yani kuonde unakuwa mkali, nakwambia mpaka mkali tena, mpaka mtu anajuta. Kwa nini hata yeye mwenyewe alikusaidia, au kwa nini alienda kumwazima rafiki yake akakupa wewe, mpaka anajuta. Kweli inakuwa sio tabia nzuri. Wazazi mbadilike. Pale mwanao anapokufuata, bwana mama mwenyewe kaja anaulizia ile hela yake vipi? Wewe sasa kama huna unakuwa mstaarabu tu, unakuwa mnyonge. Itabidi muda mwingine mbona unabidi ujishushe. Alafu kuna wazazi wanakuwa hawapendi kujishusha. Yaani kisa yeye ndo mzazi, yani ni muda wote yupo juu, hamna. Yaani kama Kuna vitu vingine inabidi tu wewe mzazi mwenyewe ujishushe, hata kidogo sana hapa kweli. Mimi mwanangu nimekosa, ila tuangalie kesho, nikipata umwambie rafiki yako kesho nitampa hivyo. Ila unakuwa mkali, nakwambia unaweza kumtolea maneno machafu mwanao, si nitakupa radhi, si nitafanya hivi, nitafanya hivi. Maneno yote yanatokea na nini? Ake tu ni kitu tu cha kukaa kumuelewesha tu mwanao na mtu tu anaelewa. Hata mwanao pale unapomuelewesha hivi na hivi, mwanangu bwana nimekosa, tuangalie kesho nikipata nitakupa. Kule anamfuata rafiki yake anamuelezea vizuri tu, basi anakuelewa. Ila wewe nakwambia mzazi unaanza unatoa maneno machafu pale, hujui sengine muda mwingine yupo na rafiki zake, wewe tena ndo unaanza, mimi nitakuja nikupe radhi, yani wewe mtoto mimi, yani ningejua, sio ningefanya hivi, yani maneno unaongea maneno makubwa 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 mpaka yule mtoto sasa yani anaingia ndani, mtoto anaanza kulia. Kweli wazazi wenye tabia kama hizi jamani, sema kweli acheni. Kitu kidogo namtishia radhi, kitu kidogo namtishia radhi. Sio tabia nzuri. Unakuta basi wazazi wengine labda anaondoka, mwanangu fagia, haya mama anafagia. Yule kasahau labda hajafagia, karudi kakuta vile vile pachafu. Nakwambia angalia, mimi kiongea unisikilizi. Yaani mtu mimi nitakupa radhi. Kitu sio kitu hadi kufagia mtu atakampe mwanae radhi. Kweli jamani. Haya amekaa. Mimi naondoka hapa, utabandika hapa mboga. Yule mtoto bakasahau, kapitiwa. Ukirudi mkuta vile vile. Angalia, akija analalamika, mimi nitakupa radhi. Yaani vitu vidogo vidogo, kila kitu radhi, kitu kidogo radhi. Yaani wenye vijimambo kama hivyo wazazi, acheni. Kitu kidogo radhi, kitu kidogo radhi. Hizo radhi zenyewe hata Mungu naye anaangalia. So wewe kitu sio kitu radhi. Kitu kidogo radhi. Wewe mtu kufagia hajafagia utampa radhi. Unavyofikiria hiyo radhi yake kweli itafika? Haiwezi kafika. Wazazi wenye mambo kama hivi jamani, acheni. Labda utakuta mwingine mzazi mwingine kaondoka, kamwacha pale, ogesha wadogo zako. Wewe tena umekaa umepitiwa, karudi kakuta vile vile wadogo zake hawajaoga. Basi nakwambia naanza, mimi mtoto nitakupa radhi wewe. Nitakupa radhi. Sio nini? Kweli inakuwa sio tabia nzuri. Wazazi wenye mambo kama hivi acheni. Ni kitu sio kitu radhi, kitu kidogo radhi. Sio mambo mazuri kusema kweli. Muda mwingine makosa ndo kama hivyo yule mtoto. Muda mwingine mtu anakuwa na mambo mengi kichwani. Muda mwingine tunamuelewa, mwanangu bwana kama kasahau basi. Ila wazazi wengine yani yeye mtamuelewi. Amefanya tu kitu sio kitu lazi. Labda umemtuma kaenda kule si karudi, labda change labda hajarudisha kama inavyotakiwa. Wewe ni mtoto nitakupa lazi. Sio nini? Haya labda umemwambia mwanangu pika, yeye ndo kama unavyomjua, mara kapitia hapa hajapika, akirudi nitakupa lazi, unamwongelea maneno machafu mbele za watu pale. Inakuwa sio tabia nzuri mzazi. We kidogo lazi, we kidogo lazi. Kweli acheni wazazi wenye vijimambo kama hivi. Acheni. Yaani hata mtoto wako mwenyewe anakupata amani yana. We kidogo lazi, we kidogo lazi. Inakuwa sio tabia nzuri. Wenye vijimambo kama hivi jamani, kusema kweli acheni wazazi. Kwa leo tuishie hapa. Tunafunga kipindi chetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV mpaka kesho Alhamis panapo majaliwa. Ulikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Bye.